Naam, ndugu mtazamaji wa MBL Online TV, karibu kwenye exclusive interview pamoja na mama ataenda kujitambulisha mwenyewe. Kama ni mara ya kwanza kutembelea channel zetu, basi usisahau subscribe, kulike na kushare kwa marafiki, ili kila mara tunapotuma video mpya huwa wa kwanza kutizama. Habari za saizi,
Nzuri,
unaendeleaje?
niko salama, nashukuru Mungu.
Familia jambo nyumbani?
Wote hawajambo, tunashukuru kabisa.
Okay, kwanza nafurahi sana kwa uwepo wako hapa.
Asante,
Lakini pia nikukaribishe, karibu sana Göteborg.
asante sana.
Kwa ambao wakufahamu wangependa kukufahamu, unaitwa nani, umetokea wapi na unaishi wapi mpaka saizi?
Mimi kwa majina naitwa Maua, natokea Karlstad mu nchi ya Sweden.
Ndio.
Kwa sasa nikisema muda kama hao niko hapa maeneo ya Göteborg, nimekuja kuwatembelea hapa Göteborg. Yeah.
Ya kule nyumbani ulikuwa unaishi kwenye nchi gani?
Nyumbani nilitokea Kongo, mimi ni Kongomani. Yeah, ni Kongomani kabisa.
So ikimaanisha kwamba umetoka Kongo moja kwa moja na kuja Sweden.
Nilitoka Kongo nikaenda Tanzania, nikatoka Tanzania nikaenda Mozambique.
Okay.
Yeah, nilipotoka mkambi ya Mozambique nikaja mpaka hapa Sweden.
Hapa Sweden, okay. Kwenye nchi aiza kambi ya wakimbizi ya Tanzania uliishi kwa muda gani?
Nchi ya Tanzania niliishi miaka 2 mkambi ya Lugufu. Ilikuwa mwaka wa 2002. Yes.
And then ukaenda Malawi, Mozambique.
Nikaenda Mozambique.
Kule nako pia ukachukua muda gani?
Kule nilichukua miaka 15.
Miaka 15. Changamoto zipi ambazo ulizipitia kama mkimbizi?
Changamoto zilikuwa nyingi. Kwa yeyote ambao ameshawahi kuishi kambini anajua changamoto kwanza za chakula, kimazingira, hospitali ya zinakuwa na changamoto kabisa, changamoto inakuwa kubwa, lakini hamna jinsi ya watu wanazidi kupiganisha, kujikaza kwa sababu ya malengo fulani, labda Mungu anaweza akasaidia watu wakaja nchi ya tatu, lakini kwa mazingira ya kambini ni mazingira magumu sana, sio mazingira ya kirahisi rahisi.
Ndio. Okay. Sababu kuu ya kukutoa Tanzania kwenda kwenye kambi ya Mozambique ilikuwa ni ipi zaidi?
Mimi nilitoka Kongo nikaja kwenye kambi ya Lugufu Tanzania. Pale kambi ya Tanzania nilikuwa na ndugu zangu ambao walikuwa tayari wako kwenye nchi ya tatu. Ya ikabidi ile connection ikuje pale, ikabidi watutoe pale watupeleke Mozambique.
Mozambique, okay.
Wakasema pale kuna urahisi
Wa kuvuka.
wa kuvuka ng'ambo.
Okay.
Yeah.
Okay.
So nikatoka pale, tukatoka pale mimi na familia tukaja mpaka Mozambique.
Mkaja mpaka Mozambique.
Yeah.
And then kuanzia process ya kwanza wewe kuitwa na UNHCR mpaka kufikia hatua ya kuondoka kabisa kuja Sweden. Process ilichukua muda gani?
Mimi kwa sababu naweza nikasema process zangu hazikukawia kulingana nilikuwa na mgonjwa, mamangu alikuwa mgonjwa, kwa hiyo ilikuwa emergency.
Ndio. Kwa emergency.
Nikiangalia kabisa process za nani za installation ya kukuja nani, nilichukua miezi kama 8 tu.
Miezi 8.
Yeah.
Okay.
Nilichukua miezi 8 nikakuja mpaka hapa Sweden.
But kawaida ya wakimbizi wengine kule inachukua muda gani?
Inachukua muda kama kambi ya Mozambique hawanaga sana ile tabia ya kutoa wakimbizi kuwapatia kuja huku Ulaya, ile opportunity ya kuja Ulaya inakuwaga ngumu sana.
Okay.
So kuna watu ambao wanafuatilia kesi zao za kuja za kwenda Marekani, nchi nyingine nyingine za huku maulaya, wanachukua miaka 10. Kuna hizo kesi za miaka 10 zipo, miaka 5.
Oh, yeah.
Sasa inalingana sasa na bahati, tuseme ni bahati sasa na msambo wako ngizi itakuwa.
Ndio. Okay.
Yeah.
Hapa Sweden sasa hivi umeshaishi kwa muda gani?
Mimi Sweden na miaka 5 sasa hapa Sweden.
Miaka 5. Inawezekana lugha ya Kiswidi tayari ipo au sio?
Lugha ya Kiswedish imeshakuwa kwa sababu Naweza kwenda ofisini peke yangu, naweza nikaenda sokoni peke yangu, ma appointment zote naenda peke yangu bila kuwekewa tolk.
Ndio.
Naweza nikajieleza peke yangu bila tolk.
Okay. Yeah, kwanza nipongeze sana kwa hilo kwa sababu ni wengi sana ambao wameshafunga miaka 5 au zaidi na mpaka sasa hivi bado wanatumia tolk. So kwa wewe ambaye umeshaishi hapa miaka 5, unaweza kumwambia nini mtu ambaye ana muda mchache hapa Sweden kwa upande wa kujifunza lugha ya Kiswidi?
Mi naweza nikatoa tips tu. Huko tips ya mtu kujifunza lugha, kwa sababu unapofika hapa Sweden, kitu cha kwanza unaambiwa kwanza ni shule, ufocus na masomo.
Ndio.
Kwa sababu sisi hatukubahatika kama wenzetu ambao wanakwenda Marekani kufika na kupata kazi. Yaani kule hawajali elimu ya mtu, ni nguvu zako tu. Lakini unapokuja ndani ya Sweden inabidi kwanza usome.
Ndio.
Uwe na miaka 50, uwe na miaka 40 na ngapi, uwe na umri wa miaka ngapi, lazima utapita kwanza shule. Uwe umesoma nyumbani, uwe hujasoma, umemaliza shule nyumbani, hujamaliza, ukifika hapa Sweden inabidi usome, uanze SF. Yaani hii lugha yao ni shurti uijue kuandika na kuisoma na kuisema.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo naweza nikashauria wale wenzetu ambao wangali wanakuja mfocus sana na masomo. Kuna tips naweza nikawapatia, ukiingia kwenye Google, YouTube au Google, kuko nani za mingi za kujifunza, si tu ku YouTube, kuko ma channel za kujifunza Kiswidi na Kiswahili.
Ndio.
Yeah. Kuko kaka umoya anakuga anafundisha sana, kama uko interessant kujua lugha ya Kiswedish unaweza ukaenda ku YouTube. Najua sijui jina yule kaka ni nani?
Anaitwa Amoris Class.
Aha. Huyo Amori yo.
Namkubali sana kijana.
Yeah. Ule kaka anasaidia sana. Anasaidia tena sana sana. Kama uko interessant na kujua lugha ya Kiswedish mapema, ule atakusaidia kuanza jambo mpaka unaenda wapi utakijulia pale.
Ndio.
Na unapotoka shule kuna vitabu. Tuwe tunachukua hata muda dakika 20 za kusoma kitabu tu. Hiyo naweza nikatoa shauri. Unapotoka shule unafanya mambo yako, unapikia watoto nini nini, chukua dakika 20 za kusoma tu kitabu. Yeah. Na ile kuna maneno ya mingi huwezi ukaelewa, lakini ukiingia ku Google kuko translate iko pale, unaandika neno ya Kiswedish inakuja mukiswahili.
Okay.
Hiyo na mkitaka kujua sana hapo kaka anaweza akawasaidia hapa kwa wale ambao wangali wanakuja.
Okay.
Hiyo naweza nikatoa tips kama hiyo.
Vizuri sana. Nafikiri hiyo tips itawasaidia sana. Na kama mzazi na mtu ambaye ulikuja Sweden tayari umri uko kwenye 30 aidha mahali fulani ambapo wengi wanahisi ni vigumu sana kujifunza lugha ya Kiswidi. Wewe kama wewe kwa kumudu nafasi ya kujifunza lugha ya Kiswidi huku ukiwa labda na watoto wachanga ambao pia wanahitaji malezi yako, ulipangilia muda wako namna gani?
Swali nzuri sana. Ukigusia miaka 30 bado hiyo miaka ni ya kidogo sana hapa. Yaani hapo wanakuhesabu ngali young wa kusoma kabisa kumaliza SF na uendeleze.
Okay.
Ukiwa una familia, ndiyo mtu kama na familia ni mtu ambaye iko busy, sijui anapikia watoto, aende kuchukua watoto nini nini, ndiyo kunafika muda unakuwa na we unajipa kwanza ule muda kidogo. Ukishapikia watoto wako wanakula, wana iPad zao wanajifunza, na wewe unachukua muda kidogo wa kujifunza. Yeah. Na kuna wakati mwingine kama ni asubuhi watu wameshaenda shule na hujaanza shule au unasoma, watu wanaweza kakua kwenye free ile free tid unakuwa unakamata na kama watu wako ku free tid, unakamata na we muda wa kwenda hata ku bibliothèque unajisomea peke yako, kwa sababu ukiwa peke yako utafocus sana kusoma kitabu.
Okay.
Ni tofauti unaweza ukakuwa nyumbani na watoto na unasoma kitabu, nitakunywa mai, wengine hiyo vile jinsi. Sasa unakuta unachanganyikiwa, hautafocus na kusoma.
Unachanganyikiwa. Okay.
Lakini kama utakuwa na ule muda mtoto angali ku fritids, Unakamata kitabu unaenda kubiblioteka, kama uko karibu na biblioteka, unasoma hata ile sidani moja tu ya kitabu unasoma ile, unaelewa hiki wameandika hivi, wanaandika hivi, itasaidia sana.
Okay.
Na wakati unaona maneno hauielewi tena, ninarudia, kuko translate inakuaga mnani pale mu Google, unaandika mfano god morgon, god morgon inakuletea neno ingine za asubuhi au jambo, unaandika pale, unakuwa unaandika neno ya Kiswedish hapa, neno ya Kiswahili unaunganisha hapa. Yaani ni kama vile Kiswidi hapa, Kiswahili hapa, itakuwa rahisi. Ukisoma hapa god morgon, god morgon manake hivi, unaenda direct unajua. Hiyo ingine inaweza ikasaidia sana kujipatia ile muda ya kujifunza Kiswedish na marafiki. Ya, kwa masomo tuko na marafiki, yaani mtu ukifocus utajua, kwa sababu unakuwa darasani unakuta Kiswahili ni wewe peke tu.
Ndio.
Hakuna mwingine anaongea Kiswahili. Unakuta huyu ni Mwarabiska, ni Msomali, Mweletria. Sasa nyie wote mtakuwa obligé muongee tu Kiswedish.
Okay.
Sasa usisikie haya ya kutamka Kiswidi. Ukisikia haya ya nikisema hivyo atanicheka, basi hautajua lugha ya Kiswedish.
Okay.
Lakini ukikuwa na ile nani ya kusema, walisema nini? God morgon. Unasema. Wakikwambia jag vill inte, unasema jag vill inte. Vad betyder jag vill inte? Unauliza, uliza hata mwalimu, wanakuaga vizuri sana.
Ndio.
Atakuelewesha. So hiyo ndo naweza nikatosha mashauri tu kidogo kuhusu wenzetu ambao wangali wanakuja. Ni kweli lugha ina changamoto kubwa sana kuijua.
Ndio.
Na usipoipambania sana na kukua makini, hauwezi ukaielewa kwa rahisi. Sio rahisi kuielewa.
Ndio.
Inabidi kuipambania.
Okay. Walio wengi sana hata makambini na wengine ambao tayari wameshafika hapa, wanasema kwamba kuna ugumu wa kupata kazi hapa Sweden. Na unasema tujifunze lugha ndio ufunguo wa maisha. Lugha inachukua asilimia ngapi kumpatia mtu nafasi ya kupata kazi hapa Sweden?
Lugha inapatia mtu asilimia kubwa ya kufanya kazi hapa Sweden. Na sio tu lugha, nimesema kusoma. Ukisoma kuna kipindi, kuna kiwango unafikia. Unaweza ukamaliza SFI na ukaanza utbildning. Hii utbildning nitaenda ni vård au ni ya städare, utaamua we peke. Na ukishaingia mu ima utbildning, ukifika kuko niveau unaweza ukafika, unakuwa unaenda kutumika kama vile vikaria. Hautakuwa sawa sawa na mtu mwenye iko nashinda kunyumba, mwenye hafocus na masomo.
Okay.
Uko nasikia. Na Mungu akikusaidia unapata kale ka diploma ka vård au ka städare, unakuwa uko pale timvikarie, unaweza huko unapata simu, njoo huko kazini, hata kama hujapata ile anställning ya Ya.
Tills vidare.
Ile iko rahisi kupata makazi wa hivi hivi, na kama gisi tunasikia wenzetu ambao walikutaniwa hapa, sio rahisi kupata ile first job. Inabidi uanze sasa hizi za vikaria, unaitwa hapo unatumika, unaitwa hapo unatumika, mpaka unafika mpaka kile kipindi cha wewe unakuwa na kazi rasmi. Lakini kwa kusema eti kuipata kazi hapa ya kudumu kabisa, sio rahisi. Na sisi wote tunafanya hiyo, tusome some, unasikia, kama hujamaliza masomo ni kupata kazi ni shida, nini, nini, nini. Lakini kila mtu na bahati yake. Kuna mtu anapita zake za chini chini anapata, lakini ile ya chini chini haijakuwa kazi ya wewe kutegemea se hii ndo ni kazi nitakuwa na forward nej, det går inte.
Okay.
Inabidi usome, ukuwe na vitambulisho vya kuonesha ulimaliza masomo fulani, ile inaweza ikakuwa nani yako ya kukusaidia kazi baadaye.
Okay, vizuri sana. Nafikiri unaelewesha vizuri sana na ambaye ana sikio hapo atakuwa ameelewa unamaanisha kitu gani. Kwa upande wa Tanzania ni walio wengi sana wanapata fursa za kuja Sweden. Unafahamu baadhi yao ambao wanasema sababu zao ambao tayari umeshazisikia nafikiri. Kwa upande wa Mozambique, walio wengi pia wanakataa wakipata fursa hiyo ya kuja Sweden, au ikoje upande huo?
Kwanza mimi nashangaga na watu sana, unapata ile opportunity ya kukuja hapa Sweden.
Unakataa. Acha niende kwenye pointi. Mozambique.
Ndio.
Kama ile nchi ya Mozambique ingekuwa na bahati kama gisi nchi ya Tanzania iko na bahati juu ya reinstallation, bale watu wangeshukuru Mungu kwa sababu reinstallation ya Mozambique iko ya kidogo sana.
Kidogo sana.
Ni ya kidogo ya kidogo ya kidogo, na sidhani kama hiyo kazi yenye inatoka Tanzania ingie pale Mozambique, sijui mtu anaweza kakataa, siwezi kwenda Sweden. Sijui kama inaweza ikatokea, sijui kwa gisi ninavyoona hali ya Mozambique, gisi watu wanaishi kwenye ile kambi na gisi watu hawatolewi kabisa kuja huku nchi za tatu. Sijui kama kunaweza kuwa kipingamizi cha mtu kukataa siwezi kwenda Sweden, hapana. Kila mtu yuko tayari kwa pale kwenye atatolewa kwenda. Yeah.
So kwa wale ambao wanakataa kuja Sweden kwa sababu wanazozifahamu wao, unaweza kuwaambia neno gani?
Mie ningewashauri tu fasi ambao hujawahi kukaa, huwezi kukataa, siwezi kwenda fasi ile fasi, sijui watu wanateseka, sijui watu hawapati kazi kule, hakuna hela. Kila mtu yuko na bahati yake, unaona, na kila mtu anatumikisha akili yake. Unaweza ukafika hapa, kuko watu ambao wako miaka 10, miaka 20, miaka 30 wako hapa Sweden, lakini hao watu hawana hata shortcut.
Okay.
Lakini kwa sasa kuna mtu ana miaka 2, miaka 3 ameshapata shortcut na anafanya kazi vizuri sana, ameshaajiriwa na anafanya kazi. Kwa hiyo tutoe ile ya kuwaza eti Sweden kuna nini, kuna Sweden hakuna kazi, Sweden wanasoma sana. Hapana. Kila mtu iko na maisha yake ambayo Mungu alimuumbia. Utaenda fasi fulani utafanya hiki, na kutoka katika nchi ya Tanzania kukuja hapa Sweden, Mungu iko na malengo yake.
Okay.
Unasikia? So mi siwezi nikashauria mtu ase sitaki kwenda Sweden kufuatana na vigezo hivi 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 hivi. Hapana. Njoo mwenyewe ukajionee. Ukifika hapa labda utafaidika sana na mwisho utaanza kukufu, kwa nini nilikuwa nakataa kuja hapa? Mbona niko vizuri, mbona maisha yangu yanaenda? Kwa hiyo ya mi naweza nikawashauria waje na wasikatae. Unapopewa nchi na unaikataa, unajifungia njia. Utakataa Sweden utakosa, na Marekani na Australia na Canada utakosa, utajuta baadaye.
Okay.
Yeah.
Tukiachilia mbali swala la reinstallation ya nchi ya tatu, tukiingia kwenye swala la uongozi, nafahamu wazi kwamba wewe ni kiongozi wa kina mama. Kwa upande wa kina mama tunaona wageni wengi sana ambao wanaingia hapa Sweden. Mmejipanga vipi kuhusiana na kuwakaribisha aidha kuwafanyia chochote wakina mama ambao wanaingia Sweden?
Kwanza nishukuru sana kwa swali kama hilo na nitazidi kupongeza Maselile sana ambayo inafanya hii jukumu ya kusaidia watu na kupokea wageni. Kwa gisi mnavyojua maisha ya Ulaya hatukaagi eti fasi moja, hapana. Tumetupwa.
Ndio.
Unakuta mtu anakaa niko hapa, wengine anakaa yani kufika kwake baada ya masaa 3, 4, 5, 6, na sio rahisi wakati tunasikia mwenzetu anakuja, sisi ambao tunakaa masaa 5, masaa 7 kuja kwa haraka. Inabidi wale ambao wamewakuta pale karibu masaa 2, lisaa 1.5 wanakuja pale kuwashughulikia, lakini kwa kuwatembelea, najua hiyo mchakato tunaifanya kama vile viongozi, tutajua gisi gani ya kufanya kwa ajili ya kukaribisha wageni wetu rasmi. Najua ipo siku hiyo kitu Itafanyika.
Itafanyika. Okay, kwa ambaye afahamu labda una nafasi, uko kwenye nafasi gani kwenye uongozi, unamwambiaje? Nafasi yako ya kwenye uongozi, uko kwenye nafasi gani?
Nafasi yangu ya uongozi? Okay. Mimi ni mama presidenti wa wamama mu nchi ya Sweden. Mi ndo naongoza wakina mama wote wenye wako nchi ya Sweden. Yeah, naweza nikasema.
Okay, nafahamu kwamba tukifika kwenye wakati wa uchaguzi sio wote ambao wanajitokeza. Na kwa nyie ambao mlijitokeza, kwanza niwapongeze.
Asante.
Hivi kitu gani kilikupelekea kujitokeza kuwa kiongozi wa wakina mama?
Okay. Mie naweza nikasema kenye kilituma mie nijitokeze kwa kuongoza wakina mama ni juu ya nini? Kwanza Tulitafuta sana watu wa kugombea kwa sababu mimi muhula uliisha, nilikuwa ndani ya kamati.
Ndio.
Na wakati tulifanya, tuliambia watu wajitokeze kwa kubeba. Kulikuwa na udhaifu fulani wa wakina mama kutokujitokeza.
Okay.
Basi nikaamua hii nafasi haiwezi ikabaki bure, kwa sababu tukiacha sisi wote tutakuwa kama vile tumeangusha umoja wa wakina mama. Na sisi wakina mama tunahitaji mambo mengi, tuna mambo mengi yetu kibinafsi.
Ndio.
Sisi kama wamama inabidi tuifanye. Tuna watoto wa kike, tuna masherehe, tuna wazazi. So ikabidi sasa nijitokeze kwa kusukuma ili gurudumu la wamama.
Okay.
Yeah.
Kama kungejitokeza mama mmoja au wawili, wao usingekuwa mgombea kati yao?
Sijui sasa niseme aje kwa sababu baada ya mimi kutuma nani yangu kulijitokeza watu na tukaenda kwenye uchaguzi na ikaonekana vile vile nipitishe nikapita, lakini kama sijui niseme.
Yeah, wanasema baada ya wewe kujitokeza walijitokeza wengine ambao pia walihitaji kugombea nafasi hiyo ambapo mwanzoni hawakuwepo.
Ndio.
Unahisi nia yao ilikuwa ni ushindani kati yao na wewe au ilikuwa tu ni kujitolea kwa nia nzuri kwamba wao viongozi?
Mimi siwezi nikajua, lakini nilijua ilikuwa kwa nia nzuri. Ilikuwa kwa nia nzuri na walikuwa na ile shauku ya kusema acha tujitolee, tutumikie Emo ya Mbondo, tukue wakina, tuongoze wakina mama wa Emo ya Mbondo.
Okay.
Yeah.
Baada ya wao kufeli, kwa sababu mara nyingi sana viongozi wakigombea kwenye nafasi, wale ambao wanafeli aidha wamekosa nafasi hiyo kwa muda huo, waga wanajitenga na kundi ambalo yule ambaye alipita analiongoza. Kwa hao ambao walifeli kipindi cha muhula wako kwenye uchaguzi, wanaendelea kushirikiana na wewe kama kiongozi mpaka saizi?
Yeah, niko nao, tunafanya kazi kwa pamoja, hakuna shida yoyote. Yeah, kwa sababu sisi ni binadamu, unaweza ukakuwa na mwenzako, mfano tuko hapa.
Ndio.
Sijui nini unawaza. Hiyo sasa inakuwa siri ya Mwenyezi Mungu.
Okay.
Lakini kivyangu mimi naona hakuna shida yoyote, tuko vizuri tu.
Walipata nafasi yoyote kwenye uongozi wako?
Niliwashirikisha, kuna ambao niliwashirikisha wakaja ndani ya uongozi alafu tena wakatoka.
Okay.
Yeah, lakini I don't know.
Okay. Mpaka wao kufikia kujitoa kwenye uongozi ilikuwa ni kwamba mliongea kwamba watoke, aidha waliamua kwa maamuzi yao peke yao?
Hiyo ilikuwa maamuzi yao. Ilikuwa maamuzi yao kwa sababu mimi nilikuwa tayari tufanye kazi kwa pamoja. Ya, lakini ikabidi wajieleze kwa changamoto na changamoto fulani sijui za kimaisha za nini ziliwapelekea mpaka wakatoka. So
Okay. Vizuri sana. Mimi napongeza sana juhudi zenu ambazo mnazifanya na zinaonekana wazi wakina mama mnachokifanya, kwamba kuna masemina za dada zetu ambao wanajifunza masuala mengi sana, ambapo mimi sio mshirika wa makundi hayo, lakini kwa wakina mama nasikia chini chini kwamba mna sherehe ambayo mnaiandaa ya siku ya wanawake duniani. Je, sherehe hiyo imefikia kwenye hatua gani mpaka saa hizi?
Sherehe hiyo iko kwenye mchakato. Sherehe hiyo iko kwenye mchakato na tayari tumetoa uniform ambao watu watavaa. Na kwa sasa tuko kwenye mchakato wa kutafuta ukumbi.
Ndio.
Nafikiri huu mwezi wa 12 kila kitu kitakuwa kimeshakaa sawa kuhusu ngambo ya sale.
Okay. Tunafahamu wazi kwamba siku ya wakina mama duniani inakuwaga ni tarehe 8 mwezi wa 3. Je, sherehe hiyo ambayo mnaipangilia itafanyika tarehe hiyo?
No, sherehe hiyo haitafanyika mwezi wa 3 tarehe 8 kulingana na majukumu. Sisi ambao tuko huku Tunakuwaga tunajitegemea sana tarehe 20 na vitu huko 28, 27 kwa kuangalia ekonomi nayo. Unajua usafiri, tunasafiri tunatoka sehemu mbalimbali, sio kila mtu ambaye ana ule usafiri, sio kila mtu ambaye ana gari.
Ndio.
Na tukiangalia sana tunajitegemea hizo pesa, tukishapewa zile pesa hapa tunaweza tukasafiri, tunaweza tukanunua vitu ambavyo tunataka, lakini tukiandaa hiyo sherehe kwa wakati ambao uko wa pesa, unaweza ukakuwa na changamoto kidogo, kwa sababu pesa ndo zinafanya kila kitu.
Ndio.
Mtu anaweza akakuwa hapo ukamwambia njoo kwenye sherehe, anaangalia jamani, kwenye akaunti yangu sina pesa, sasa nitasafiri na kitu gani? Lakini hizo siku hizo tarehe akija kuangalia kwenye akaunti yake kumejaa, kwa nini nisiende kwenye sherehe?
Okay.
Acha niende kwenye sherehe. Nadhani hiyo.
Okay. Tukiangalia tarehe 8 ni mwanzo wa mwezi, alafu kwa mtu ambaye ana nia ya kufika kwenye sherehe hiyo, unahisi inaweza ikawa na ugumu gani kwamba mtu akichunga hela mwezi ambao uko kabla ya tarehe 8 kwa ajili ya kuja kwenye sherehe kwa upande wa usafiri na vingine?
Yeah, mimi kwa upande wangu naweza nikajibu hiyo sherehe inakuwa mwezi wa 8, lakini kulingana na majukumu ya familia. Mfano leo tuko tarehe 20 na ngapi? 28.
Ndio.
Nimesafiri hivi, nimeshaanza kupiga bajeti zangu, nitanunua chakula. Unaona? Sasa mpaka kufika tarehe 5 mfuko utakuwa umeshayumba hapo. Naanza kupiga hivi nimebakiza 2000 3000. Hizi pesa ni lazima nizipigie budget zinifikishe tena tarehe 25, 22 za mwezi ujao.
Ndio.
Yeah.
Nisiwe wa kwenda huku na kule, nikiingia moja kwa moja kwenye point ambayo naitafuta. Za chini chini inasemekana kwamba kuna kundi lingine ambalo lilikuwa limeshapangilia sherehe tarehe hiyo, ndicho kiliwafanya mbadilishe tarehe ya nyinyi kufanya leo Mars, siku ya wakina mama duniani. Hiyo ina ukweli kiasi gani?
Hiyo haina ukweli wowote kwa sababu hilo kundi alihusiane na kundi la Emo Ambond. Hiyo ni foreign iko tofauti.
Okay.
Na ukiangalia kwa ndani, mwezi wa 3 ni mwezi ambao unabebwa na mtazamo wa kina mama kwa kufanya hiyo sherehe yao. Kuna wamama Afrika, kuna Wagane, kuna Waugande, kuna Wasomali, kuna nini. Kwa hiyo huo mwezi unakuwaga ni mwezi wa masherehe. Sasa tukaona kama ni mwezi wa masherehe, wengi watafanya tarehe 20, wala wengi watafanya tarehe 8. Sisi hatuwezi kufanya hizo tarehe kwa sababu tunataka tualike watu wengine wakuje.
Okay.
Kwa sababu tukiangalia kama zingine maforeni inge sijui Warundi, Wanyarwanda, Wavira, wanani, wa Somali, wote watafanya hiyo sherehe kwa tarehe 8.
Okay.
Sasa tukaona sisi kama sisi tutakwenda kualika watu wengi, na sisi ni sijui niseme sijui hiyo term imenipotea hapo. So mimi nimeona hivyo kwa sababu tutakuwa na mwaliko tena wa msanii wetu ambaye atatoka Ireland.
Okay.
Tutakuwa naye pale, na kufatana na majukumu ya nini na nini, tukaona hizo tarehe tuweke tarehe za mwisho, zitakuwa vizuri sana.
Okay.
Lakini wote ungali mwezi wa 3 ndio unazunguka, sherehe zinazunguruka hivyo.
Okay.
Kwa hiyo haihusiani na hiyo ingine sherehe ya wakina mama, hapana.
Sawa, mi nimeridhika na majibu ambayo umenipatia kuhusiana na tarehe hiyo. So sijui mpaka saa hizi mmeshakamilisha tarehe za sherehe yenu au bado?
Ndio maana nimesema tarehe ziko hizo hizo na ninaamini kila kitu kitakuwa sawa. Wakina mama wajiandae tu, wanunue nguo, washoneshe, wakupendeza, wajiandae, mawigi nini, viatu kama hivyo hivyo, ya vitu kama hivyo, lakini sherehe yetu iko pale pale, sherehe tuko nayo. Na naweza nikahimiza tu wamama tuchange michango, tujitahidi kwa kutoa michango, kwa sababu sherehe yetu tuiandae vizuri sana na ikuwe ya class. Yeah.
Yeah. Okay. Asante sana. Vizuri, mi napongeza sana mnachokifanya na naamini kwamba sherehe yenu itafanyika kwa ubora zaidi ambao sisi wote tunategemea. Sisi kama vijana tunapendelea sana kuona mama zetu mnaendelea na mnafika kwenye hatua ambayo mnaipenda nyinyi. So yeah, tukiingia kwenye swala la dada zetu ambazo nasikia kwamba huwa mnafanya mafunzo labda ya namna mtu anavyoweza kuishi kwenye unyumba, na sisi vijana hatujawahi kuingizwa kwenye kikao aidha mafunzo kama hayo. Unahisi sisi hatuhitajiki aidha hatupaswi kabisa kujifunza namna ambavyo tunaweza kuishi na ndoa zetu hapo baadaye tukifikia kwenye hatua hizo?
Hapo umegusia pointi nzuri sana na tena ina uzito ndani yake.
Ndio.
Na acha niseme tu sisi kama kabila yetu ya Kibembe, hicho kitu tunakuwaga tunakikosea sana, kwa sababu nikikumbuka hata nyumbani kwetu tulipotolewa huko, ni mtoto wa kike ndo anakuaga anawekwa chini, anashauriwa, wewe hivi unakaa hivi kwa mme wako, unatakiwa ujikamate hivi, wakati utafika ukweni kwako, mamako mkwe, babako mkwe, shemeji zako, mawifi zako, unatakiwa uwalee hivi.
Ndio.
Lakini tunashindwa kujua kama mtoto wa kiume naye anaweza akapewa mashauri mwenyewe na yeye anaweza akapewa mashauri ya kumsaidia jinsi gani ya kuishi na huyu mwenzake. Unasikia?
Ndio.
Ndio maana unaona mafunzo inakuwa mengi kwa watoto wa kike, nyinyi mfanye hivi, lakini ningeomba hata na watoto wanaume wao wanapewa mashauri, wao wanaitwa na wazee wetu wa kiume wa Kibondo, wanawaweka chini, wanawaandaa kwa maisha yao ya baadaye, wakati kipindi watakapoingia kwenye ndoa wawe na elimu fulani au na ujuzi fulani wa kuishi na wake zao. Yeah.
Unahisi kosa hili ambalo lipo la sisi vijana kutokuelekezwa namna ya kuishi kwenye ndoa ni shida ya wazee au ni uhalisia ambao upo tangu zamani?
Huu ni uhalisia ambao uko toka zamani, uhalisia upo na sijui kama unaweza ukabadilishwa aje. Na ndio maana nimekuambia toka zamani mtoto wa kike ndo alikuwa anawekwa chini au ndo anawekwagwa chini kufundishwa jinsi gani atakavyoilea ndoa yake, jinsi gani atakavyoibeba familia yake ambayo ataikuta kwenye akienda kuolewa kule aishi nao.
Okay. Vijana wakipewa mafunzo ya kuishi labda kwenye ndoa na wenzi wao itasaidia jamii yetu kwa kiasi gani hapo mbeleni kwenye jamii yetu inayokuja?
Kwanza ilikuwa ya muhimu sana wasaidiwe, kwa sababu maisha ambayo tunaishi hapa sio ambao maisha ambayo tuliishi Afrika.
Ndio.
Afrika tulikuwa tukiishi tunaishi jamaa mzima iko pale, unasikia huu mtaa ni mtaa wa kina fulani, ni mtaa wa familia fulani.
Ndio.
Sasa unakuta mtoto wa kiume alikuwa anakomaa, anaona mazingira ya jinsi wa baba zake wanaishi na mababu zake, anachota kidogo kidogo.
Ndio.
Unasikia? Wanapoenda huko, wanaenda kuroa, wanaenda shambani, kuna vitu fulani fulani alikuwa anaiga. Alikuwa anaiga kwa nini? Alikuwa anaona ile entourage ya watu wenyewe namzunguruka na ile asili, kumbe hapa wanafanyaga hivi. Niliona papa mkubwa alifanya hivi. Niliona babu alikuwa anafanya hivi, alikuwa anaiga. Sasa huku ambapo tumefika sisi, ile maisha ambayo tuliishi kule Maafrika sio maisha ya hapa.
Ndio.
Hapa unakuta mtoto akieneza miaka 20, mfano mfasto pale ushakuwa na kwako. Yaani unajitenga, ile ni maisha yako kibinafsi, hautaangalia maisha ya mtu mwingine. So ukikosa, ukipatia una jukumu peke yako. Sio eti niliona babu alifanyaga kitu fulani, babu leo alifanya hiki,
Okay.
babangu mdogo leo alifanya hiki. Na wakati unaona unajifunza hiki ni kizuri, hiki alifanya ni kizuri, acha nijifunze, na hiki ni kibaya, siwezi nikafanya, siwezi nikakifanya. Lakini hali ambayo tunaishi hapa, watoto wanakuwa wanajibeba wenyewe na kuishi maisha ya kizungu, wamesha sahau na asili yote.
Ndio.
Na ndio maana unaona leo inakuwa hata kama ukioa mke wako asilimia 70. Unakuta mwanamke anafanya kazi na mwanaume anafanya kazi, lakini unakuta mwanaume anakuja, ulishapokea, leta mshahara wako hapa, tusaidiane tulipe. Unakuta mwanaume anashindwa kukamata ile mamlaka au ile responsibility yake.
Ndio.
Mi siwezi nikalipa nyumba, siwezi nikaemea, tuchangishe pesa. Lakini mwanaume anapaswa kuchukua ile majukumu yake. Mimi ndio mwanaume. Mfano mimi nafanya kazi na mume anafanya kazi. Mimi nikileta mshahara wangu, mshahara wangu ndo huyu. Mume ndo tunakaa chini tunapanga tutafanya aje. Lakini kwa sasa imekuwa kila mtu anatosha nusu, huyu anatosha nusu, tunachangia kwenye meza, tulipe nyumba au tununue chakula.
Okay.
Mimi sijui kwenye akaunti yako kumebaki ngapi na wewe hujui kwenye akaunti yangu kumebaki ngapi, kwa sababu hiyo mazingira ambayo tunaishi huku yanakuwa mazingira tofauti kabisa na gisi mtoto wa kiume wa Kibembe anaweza akabeba nyumba yake.
Okay.
Unapooa mke wako, majukumu ni ya kwako. Ule ni msaidizi wako afanye kazi. Baba, nimepata kidogo kiasi ndo hichi. Sawa sawa, haina shida, acha nikashughulikie kwanza na hii. Lakini kwa sasa unakuta mwanaume akili yake yote inakuwa kwenye pesa za mke wake. Kama hakufanya hivi na mimi sitafanya hivi.
Okay.
Yaani mumeanza kupoteza ile nani ile uhalisia wenu na kujua majukumu ya mtoto wa kiume iko wapi.
Okay.
Hatujakataza msisaidiane majukumu, lakini inabidi wewe akili yako kwanza itumie hapa hii nafasi, majukumu ya nyumba kwanza nitayabeba mimi kama mwanaume.
Okay.
Na kama ule mke wako akiona mume wangu anafanya kitu siwezi nikamwangusha, mume wangu nimepata 5 kazini, chukua hii pesa. Mnakaa chini mnatengeneza, mnajua maisha gisi mtaiendeleza. Lakini kwa sasa inakuwa huyu atoshe 5 na huyu atoshe 5, zingine
zinabaki mfukoni.
Zinabaki mfukoni. So ndio maana nimesema mnahitaji mafundisho, mfunzwe kabisa.
Tufunzwe.
Wale wazee wetu ambao wako hapa, chukueni vijana wetu ambao hawajaoa na hata ambao wale ambao wameoa, kuna wengine kabisa wanaishi maisha ya ajabu ajabu. Inabidi wapewe mafundisho, wajue kama mwanaume majukumu umeumbiwa ni wewe, mwanamke iko pale kukusaidia.
Okay.
Na sisi wanawake tujue mwanaume ni kichwa cha nyumba. Unapopata huo mshahara, leta kwa mume wako, onesha, wekeni vitu wazi. Isiwe bustadi bidroge boni bidroge ni yangu sisi nikatoa ni ya watoto. No, kesho mtakorogana.
Okay.
Ya maisha yatakuwa mabaya.
Yeah.
Hicho ndo naweza nikaongea kidogo kuhusu responsibility ya mtoto wa kiume gisa anatakiwa kukua. Mafundisho kweli ikuwe kabisa. Mimi naweza nikapenda mupate mafundisho kwa sababu maisha ambayo mmeanza kuishi huku
hayafanani.
Hayafanani. Yeah.
Okay. Vizuri sana. Nafikiri watoto wa 2000 wanasikiliza na watalifanyia kazi.
ndio
Kwa kumalizia, mama zetu, nafikiri kwamba mna viongozi wa wakina mama, wa vijana na wa Mbondo Sweden na maselile yote mnashirikiana kwa pamoja. Swala hili linaweza likawahusu wote kwa pamoja. Mnaweza kutusaidia vijana namna gani kwa upande wa mahari? Tunaona mpaka sasa hivi Wabembe tunazidi kutoa mahari ambayo ina kiasi kikubwa sana kuzidi hata uwezo wetu, aidha kipato chetu. Mnaweza kutusaidia namna gani sisi vijana kwenye upande wa mahari ili tusifikie pabaya kule ambapo sisi wenyewe tunaona kwamba tunaelekea? Viongozi wetu mnatusaidia namna gani?
Asante sana. Viongozi kuhusu upande wa mali, viongozi wa Emo ya Mbondo, tunaweza tukafanya hiyo jukumu na tukaifikisha sehemu fulani. Lakini sisi Wabondo, kitu mali za mtoto kilishindikana tangu zamani.
ndio Tangu zamani.
Yeah. Tunaweza tukakaa hapa kamati ya Emo ya Mbondo ya Sweden, jamani, kuhusu kuoa tupangilie hivi kusudi vijana wetu wajisikie uhuru, kwa sababu unakuta mtu yuko na pesa zake, anaangalia hizi pesa kweli nitakubaliwa, bado ni ndogo, lakini napenda mke wangu. So unakuta ile inasumbua sana kwenye akili ya kijana, anashindwa mpaka kuoa mke wake kwa sababu Pesa zake hazijafikia 70K, shugi 2K sijui nini, pesa zinakuwa nyingi.
Hazifikie.
Kwa hiyo kiamali hiki hatuwezi kabisa, kwa sababu utaambiwa, "Ah, hakuna mtu anaweza akanipangilia mali za mtoto wangu nini," na hilo lilishindikana kabisa. Na ndio maana unaona mpaka wenzetu ambao wako Marekani wanazidi kupandisha kupandisha, lakini ile sio vizuri. Waangalie fasi ambao wataishia, kwa sababu vijana wetu waishi na sio biashara jamani, waishi na wake zao vizuri. Hata kama utaosha mtoto wako pesa za mingi, inakuwa kero sasa kwa mume wake. Kama ukutoa hivi sitaki. Sasa kama hutaki huyo mtoto wako wewe ndio utamuoa? Sasa Ifike fasi tuangalie maisha ya watoto wawili kwenye wanaenda, wanahitaji kuanza maisha yao.
Hapo sasa. Ndio.
Sasa tukiwapokonya zile pesa zote, maisha yao wanaianza aje? Kwa hiyo tufike kipindi tupime, tuangalie kweli hilo litatusaidia sana, lakini kwa kusema eti emu yambo ndo ikale chini kamati tupange kuhusu mali, sidhani. Yeah.
Kama wewe ungepewa kisu cha kukata kiasi ambacho ingependeza kiwe mwisho kwa sisi kuoa aiza binti zenu aiza dada zetu hivyo, ungekata kwenye kiasi gani?
Mimi kibinafsi kabisa, kulingana na gisi maisha inaenda kwa siku ya leo nini nini, ningekata 15,000 wewe wanaishia pale.
Za kirona au
Aa, sio za corona, za dola.
Za dala?
Ya, kwa sababu ukinipatia 15,000 ya dola, tena humo nitakata pesa za kumnunulia mke wako vitu vya kwenda navyo. So nikiangalia chini nikibaki na pesa nyingi, sijui kama itakuwa 8,000 tu. Ya, tutagawa tena zile pesa kwa sababu nitahitaji mtoto wangu nimnunulie vitu, nguo, vyombo, nini, ya vya kwenda navyo.
Atakavyoenda navyo. Okay.
Ya.
Sawa, mimi ni kushukuru sana kwa muda wako.
Ndiyo.
Nimefurahi sana kukutana na wewe kwa mara nyingine, japo si mara ya kwanza, ila mara hii nimeshukuru sana muda wako pia kufanya interview na MBL Online TV. Kwa kumalizia kabisa, unawaambia nini mashabiki wa MBL Online TV?
Ya, mashabiki wote wa MBL TV, kwanza ningewasihi sana mpongeze kijana wetu, ndo ameanza, anahitaji sapoti yenu, subscribe zenu, like, comment na mushare, kwa sababu kupitia hii TV yake tutakuwa tunapata information za mingi, na ningependa wakati unafanya nani yako maongezi yako unafanya mahojiano na watu, uwe unaona viongozi vya maselile. Ukishatengeneza video unatupa kwenye viongozi vya maselile, vinagawa kwenye zile grupu za maselile, wanakuwa wanakusaidia kusubscribe na kuendeleza mbele.
Okay.
Ya, ni TV nzuri kweli, ni ya mtoto wetu, ifo tumsapoti, itakuwa jambo la heri sana, itakuwa vizuri sana.
Ndio. Sawa, ndugu mtazamaji, nashukuru sana kuwa pamoja nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mimi ni Mfaso the King kutoka Sweden, Gothenburg. Huyu hapa anaitwa Mahua ambaye ni kiongozi wa kina mama hapa Sweden. Shukrani sana kwa muda wako, endelea kuwa pamoja nasi, tusapoti kwa kusubscribe, kulike na kushare kwa marafiki. Asante sana, bye bye.
Bye.